Kwa sababu pale sikumtaja, akatafuta shobo za kusema kwenye media kwamba aliwahi kuwa ex. Unajua watu vijana wanasikia raha kuniita mimi ex wao, wanaona raha.
Au si?
Kwa hiyo wanaona raha kwa sababu wanajua sababu zao wenyewe. Japo vijana wengi wanadeti na wasichana, lakini waga kuwatolea huduma, kuwagharamia waga ni issue. Kwa mimi waga najigharamia mwenyewe.
Wewe ni mzuri pia.
Kwa hiyo lazima mimi nidharau yoyote yule.
Okay.
Yaani mimi nina uwezo wa kudharau mwanaume yoyote yule kwa sababu na mara nyingi wanaume wengi ninaodate nao waga najigharamia mwenyewe, waga sigharamiwi na mwanaume. Kwa hiyo hamna mwanaume ambaye naweza nikampigia magoti mimi kwa sababu hanibebi kimaisha.
Ga Power TV Online, of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivurugi, lakini pia kwa siku ya leo nipo na producer bana, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo na ambayo inaendelea kuhusiana na tarehe 31. Habari ya kwako ndugu yangu?
Da fresh.
Kabaka.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Mipango inaenda, pesa tunapata, ila ndio hivyo hivyo tu.
Nakula maisha.
Mara moja mara moja sio mbaya.
Aha. Hivi labda tuanzie kwanza kwa hapo. Spade Beat ni msanii au labda ni producer ambaye labda anamiliki wanawake wangapi kwanza jumla?
Mimi similiki wanawake, mimi namiliki mwanamke. Yeah.
Mwanamke ambaye labda ni nani? Maana kwa leo kidogo kumekuwa na vurugu fulani.
Bro, mwanamke mzuri hutakiwi kumuongelea ongelea sana.
Aha.
Yeah.
Watu wamezoea producer Spade ni mtu ambaye alikuwa anatoka na chocolate kwa kipindi fulani hivi, lakini kwa siku ya leo ni kama mmeleta kitu ambacho ni cha kitofauti na kimeonyesha picha nyingine na kutuaminisha kwamba kidogo ni kama hampo kabisa na mmeshaachana kitambo kiasi kwamba mnazimiana data. Hii labda kwanza ilikuwaje ile situation? Kipindi kile labda mnazinguana na chocolate mwenyewe.
Nisikie kitu kimoja. Sawa? Mimi sijawahi kumuongelea sehemu yoyote. Sijui unaelewa? Sijawahi kumsema, hajawahi kusikia siku yote namuongelea. Yaani unajua kuna vitu vingine yani na hasira na yaani sijui hata niongee vipi ndugu yangu. Kwa hiyo tuachane nayo ya chocolate mpuuzi huyo. Yeah. Yeye atafute mwanaume wake.
Na kipi ambacho atafute?
Atafute mwanaume wake.
Kwa hiyo sio wewe tena.
Ndugu yangu acha kunichafua.
Hivi mna muda gani labda mdate mpaka sasa?
Sasa hivi ni kitu kama miezi mingapi? Miezi 8.
Miezi 8. Na mtu ambaye labda anaweza akawa sababu ya kupelekea mahusiano labda kuvunjika anaweza akawa ni nani kati yako wewe na yeye?
Sasa hivi ukituangalia sio hii nani muhusika?
Asijui, ndio nahitaji taarifa.
Si ndio hapo nakuuliza ukituangalia sio.
Mimi ninavyoona naamini kwamba kila mtu anaweza kuwa na percent kama 50-50 hivi. Hii labda unaiweka wazi kivipi?
No, mimi ni mtu ambaye ni mtulivu, mimi huwaga sipendagi mambo mengi. Mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye mahusiano huwaga nimetulia. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa muulize yeye. Yeye unajua ameshatoka na watu wangapi? Mimi ushajua nishatoka na watu wangapi? Kwa hapo ambaye atulii nani? Mwenye matatizo ni nani? Kwa ndo kama hivyo mzee.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako labda kihisia, kipi ambacho labda kinaweza kikawa kama kimekuumiza hivi kwa kipindi kile alikuwa anazungumza pale maneno yake.
Cha kwanza ni kuniongelea, maana mimi sijawahi kumuongelea. Sijui unaelewa? Ndio maana hata siku zote nikiwa nafanyia interview huwaga nakanusha sana kuhusiana na habari zake. Huwaga sipendagi kuongelea sana sana. Sababu huwaga sipendi kumuongelea mtu ambaye hana impact yote kwangu. Sijui unaelewa? Ni sawa sana nampa topic naye apate cha kuongea. Sasa mimi huwaga sitakagi, ndio maana kila siku napoulizwa maswali kuhusiana na yeye lazima niyapige pembeni. Ila leo nashangaa kawashwa, sijui kama alikuja amepania ili mradi labda aje kuniongelea, sijui kitu gani alitaka apate. Yaani sielewi. Unaona bwana? Sielewi mpaka sasa hivi, mpaka uanze kwani usimuongelee mwanaume wako ambaye upo naye kwenye mahusiano ambao unasema wewe upo naye? Kwa nini usimuongelee? Uanze kuniongelea mimi. Nimekufanya nini? Kwa hiyo unajikuta ni mwanamke ambaye hajui ku move on. Sijui unaelewa? Mimi nahisi bado ananitamani kila akiniona. Si unajua mimi sio mtu sana sana wa kuonekana. Sijui ananitafuta mtaani ananikosa. Akija kwangu anakuta geti limefunga. Yaani muda wote akigonga watu wanamchungulia hivyo na mwangalia wako ambaye anasema hayupo. Anaondoka. Kwa hiyo ni sasa sana mtu ambaye alinitafuta sana. Sijui elewa. Kwa hiyo alivyoona kwenye ile issue na mimi nipo. Mimi kwanza nashangaa ni Diki kamuingiza. Yaani siwezi nikaelewa. Mtu ni video vixen. Kaonekana kashuti kwenye video yako. Kwenye masuala ya shughuli anahusika vipi? Sijui unaelewa hicho kitu. Yeye anahusika vipi kwenye masuala ya sherehe? Oh, tutakuwepo. Anaenda kufanya kazi gani? Sijui unaelewa kitu kama hicho. Kwa mimi ni mtu ambaye nimehusika kwenye EP. Mimi ni mtu ambaye nimehusika pia maandalizi mazima ya EP.
Nimo kama kuna vitu utaviona vimekaa sawa ukasema hii sherehe imekaa kitofauti hivi na hivi, kutokana mimi na Diki ni watu ambao tunashirikiana sana. Kwa mimi nimeplay part kubwa kwenye ile shughuli. Ni lazima na mimi pia niwepo kwenye conference. Sijui na hicho kitu eh. Yani hapa mimi nimesimama kama manager kwa upande wa D. Sasa yeye kasimama kama nani?
Ina maana mlivyokutana pale ulikuwa haujui kabisa shughuli ambayo imemleta.
Mimi sielewi. Ndio maana nilikaa kimya, ikabidi niongee tu maneno machache kutokana nilikuwa siwezi nikaongea zaidi, ili mbadi mtu asitafuti sababu fulani katoka kuongea ukashangaa mtu tayari kasha kudakia. Kwa hiyo ilibidi niongee pointi ambazo hawezi akanidakia kimaneno. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ikabidi niongee mambo machache tu kusisitiza watu waje kwenye shughuli basi. Sasa nimeshangaa mtu, wewe umeambia bwana, waambie watu kuhusiana na sherehe hivi na hivi, unaanza kumuongelea mtu. Oh, walosema kuwa sherehe itakuwa tarehe 14. Niliacha kuweka sherehe tarehe 14 sababu sisi tunafuata usia wa wazazi wetu. Sijui unaelewa? Usimuumize mwanamke ambaye anajiumiza mwenyewe. Sijui unaelewa? Yule ni mwanamke ambaye anajiumiza mwenyewe. Ajue anachokifanya. Anatafuta asikie Spade ataongea vipi. Unajua mwanamke naye anatakaga mtu amuongelee. Mwanaume sasa kakosa mwanaume wa kumuongelea. Mimi sina muda naye. Sina time wa kumuongelea, sina muda wa kupoteza. Na kazi nyingi za kufanya, natafuta hela. Sina muda na yeye. Sijui
Kabla ya kurudi kwenye mahusiano yenu, kuna kauli fulani hivi ameitumia pale ya kusema kwamba pengine unaweza ukawa miongoni mwa wale watu ambao hawanaga hela, yani wanakuwa wanatumia wanawake hivyo hivyo tu, labda kwenye kuwa, sijui tuseme kuwachezea hivi. Hii labda ina ukweli kiasi gani kwamba unaweza ukawa ulikuwa kwenye mahusiano na yeye, ina maana huna hela, ulikuwa kwenye mahusiano naye lakini ulikuwa hautoi chochote.
kasema sinaga. Kwa hiyo mahusiano yenye hela yakoje? Mahusiano yenye hela yakoje? Mimi hapo sijaelewa.
Mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ni kama anakuwaga anatoa hela.
Yaani akisema ni
Kwa upande wako labda kidogo ni kama mbaili.
Sasa nikuulize swali. Hivyo unaweza kununua bidhaa ambayo huipendi? Eh? Hata kama ndo nguo, mtu akakuletea nguo bwana, nguo hii unaweza kainunua kama uipendi. Ndio hivyo, mwanamke anayegharamikiwa ni mwanamke ambaye anapendwa. Sijui unaelewa? Kwa mimi nimeachana naye toka kitambo, lakini alinifatafata sana nini, huruma. Unajua si pia tunahusiana na kina mama, msiumize wanawake nini na nini hivi na hivi. Kwa kidogo tunakaa sawa. Ah, naona no bro, hamna kitu kama hicho. Kwa kuna muda natamani nitoke, kuna muda mpaka nikaamua nikatoka. Kwa sina muda na yeye. Sijui unaelewa? Mtu alomfanya aanze kupendeza, aanze kung'aa toka mwanzo 2000 nimekuwa na mahusiano naye, nimeanza mahusiano naye 2022 ulikuwa mwezi wa 10. Sijui unaelewa? Kipindi kile yeye ndo kaanza kuonekana anavaa. Fuatilia interview zote ambazo kule upande wao aliwahi kufanyiwa. Kwanza alikuwa julikani ni nani, sijui unaelewa? Alikuwa julikani muda wote ni kuongelea watu hivi na hivi. No, lakini mimi kipindi nimeingia naye kwenye mahusiano, mtoto nikaanza kumpendezesha, mtoto akaanza kung'aa kidogo. Sijui unaelewa? Nikamwambia hapana, uwezi na wewe wenzako wanajiita Zuu na wewe ukajiita Zuu. Mimi ndo nimempa ile jina ya chocolate. Sijui unaelewa? Mimi nilimwambia ubora kutoka na kala yako chocolate, ubora ujiite chocolate. Ni kitu ambacho kinakuonyesha uko tofauti, sio huyu Zuu, huyu dogo Zuu, huyu Zulfati, huyu nini. Inakuwa ni vitu ambavyo ukiangalia mimi ni Spade, ushamsikia Spade mwingine? Hayupo. Sijui unaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamfanyia kitu fulani cha kitofauti. Kwa hiyo nilikuwa na mbrandi chini chini, nikiwa kama kivuli, sionekani. Sijui unaelewa. Sasa unajua mademu akiwa ni washamba, ni uoga ni washamba tu. Akipata jina kidogo anaanza kujikuta kama nini. Nikaamua kuachana naye aendelee na maisha yake.
Lakini kwa kipindi kile mlipokuwa kwenye mahusiano, labda unaweza ukawa ulikuwa unamhudumia kila kitu vizuri, kwa hana shukrani.
Bro, nilikuwa namhudumia. Sijuelewa kama alipendeza. Sijuelewa. Nikisema kama haliwahi kupendeza, alikuwa anavaa mitumba. Sijuelewa. Alikuwa anavaa mitumba. Nakumbuka kipindi hicho mwezi wa 10 tulikuwa na sherehe. Mwezi wa 11 ilikuwa sherehe ya birthday ya rafiki yangu fulani yupo Marekani. Akaniambia Spade, nataka hii birthday unisimamie birthday ya mtoto wangu hivi na hivi. Akawa ametuma hela, tukawa tumeandaa sherehe. Alikuwa na nguo ya kuvaa, kavaa, anaonyesha mitumba. Oa, wewe unaendaje? Mimi sina nguo ya kuvaa mitumba, nimemnunulia nguo mimi. Kwenye shughuli kama hiyo, akaonekana naye mwanamke, wewe, wengine wakamtamani siku hiyo. Sijui unaelewa. Mpaka kufikia mwaka mpya, Krismasi kwanza, nimemnunulia nguo mimi.
Katoka Christmas kaonekana, watu wanaanza kushangaa, machozi alikuwa haeleweki, sasa hivi kaanza kueleweka. Sijui elewa. Kazi zake zilikuwa za mtaani mpaka kaacha hizo kazi sababu kujibrand kidogo. Mwaka mpya nimemtoa out mimi, hakuwahi hata siku moja kutolewa na mtu yoyote out. Tatizo mimi sitakagi mambo ya kuposti, sinaga masuala ya kuposti. Sijui unaelewa. Nimemtoa out nje ya kambi. Sijui unaelewa.
Kwa
Kaenda kapendeza vizuri. Nakumbuka kipindi hicho sherehe hiyo sehemu tulioenda ilikuwa na vibe kali. Nimeenda na wanangu na yeye pia akawepo. Sijui unaelewa. Yaani unajua hata watu wa mtaani kwao kule wanajua aliyofanya chocolate aonekane ni mimi. Kuonekana amevutia muonekano, achana hao kina Kizoboi wote wamekuja kuja nyuma. Kama Kizoboi kamuona yeye amemuona mimi tayari nimeshampendezesha. Sijui unaelewa?
sawa sawa, natamani pia nifahamu kitu chochote labda kuhusiana na mahusiano yako wewe na yeye. Ni kama kunakuwa na kitu ambacho kipo tulikuwa tukielewi ambacho amekitoa yeye moyoni kwa leo. Alikuwa ameshawahi kutoka na Diki kimahusiano. Alikuwa na date naye zamani.
Wanajua ya kwao.
Ni kama ex kawaleta wa ex zake wawili.
Mimi nisikilize. Mimi huwaga sifuatilii mahusiano ya mtu ambaye nishachana naye miaka, mimi sijali. Ndio maana ningekuwa labda mimi nina wivu, sawa? Ameanza kuwa na mahusiano toka alivyoachana na mimi, Diki alivyokuja wakawa na mahusiano hivi na hivi. Mimi sikuwahi kugombana na Diki au kuachana na Diki eti kisa ningekuwa labda na wivu, si lazima ningeona huyu jamaa snitch nikaachana naye, lakini mpaka muda wote tumeshirikiana kwa pamoja, nipo naye, yupo na yule, najua. Unaona, hata kipindi cha zamani tunatengeneza EP, kuna sometimes alikuwa anakuja naye, lakini ulio kuniona mimi na mind, ulio kuona siku namuongelea Diki vibaya, eh?
Kwa Diki ndo amekuja kabla yako au baada ya wewe?
Mimi toka 2022 ndo nimeanza mahusiano naye. Sijui unaelewa? Yaani kipindi kile cha founder tunaendelea hivi, tulikuwa tunaanza kuvurugana ni pale. Ni simu muda wote anapigia mpaka watu ambao tuko da kipindi hicho. Naambia wewe vipi? Sikutaki, shida nini? Mbona ning'ang'ania? Eh? Oh, nisamee hivi na kidogo namsamea, lakini mwisho nikaamua.
Watu mtaani wanazungumza kwamba kitu ambacho kinaweza kikawa kama kilikuwa sababu ya nyinyi wawili kuanza kutengana, anaweza kawa ni mtu ambaye upo naye kimahusiano kwa sasa, ambaye labda atakuwa alikutanaga naye kwenye sherehe fulani hivi. Hii labda ina ukweli kiasi gani?
Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nimealikwa kwenye shughuli fulani. Na nahisi na yeye pia sijui kama alitaka kwenda, sijui. Sijui mimi nilialikwa tu kama mimi. Nikaona na mshikaji wangu Swaga Boy, tukasema acha twende. Ila shemeji alisema atakuja. Sijui unaelewa. Kwa demu wangu mimi ni mtu ambaye sio hapa. Sijui unaelewa. Muda wote yupo nje na biashara zake. Ni mwanamke ambaye yupo vizuri, sijui unaelewa. Sisi hatutaki tena kuwa na machokora. Sijui unaelewa. Yupo vizuri. Kwa kipindi hicho alikuwa amekuja kuniangalia. Akasema sio mbaya, hebu kwa nini tusiendi kidogo kwenye sherehe? Akasema sio mbaya, twende. Kwa alienda kawaida, akwenda vya ajabu, sio wote tulienda zetu kawaida. Tukafika pale tukakaa masaa mawili tukaondoka. Kumbe ana wapambe machawa, ashaka machawa wenye kunifuatilia, wakamwambia taarifa. Nasikia baada ya siku hiyo, kesho kulikuwa shughuli fulani hivi, kulikuwa sherehe. Kaka anaanza kujiliza, oh Spade hivi na hivi, kaniachilia hivi na hivi, nilikuwa mjamzito nini na nini, alijali, hivi na hivi, vitu vingi, sijui unaelewa. Mimi nikasema angalau mwanamke hana akili. Mimi ni kaka zangu kimya. Sijui unaelewa. Mpaka muda huu
Sawa, kipi labda ambacho unaweza ukamwambia kama ujumbe, maana pengine anaweza akawa anatutazama,
mimi ujumbe siwezi nikamwambia.
ambao uzingatie labda na asije kurudia kitu kama na hichi.
Mimi ujumbe siwezi nikampa yeye. Ujumbe nampa mtu wake kama na mtu, ila sidhani. Maana mtu ukiwa na mtu lazima uheshimu. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda kwenye mitandao. Labda bwana wako atakuona unamng'ang'ania ng'ang'ania mtu, anajisikiaje? Kwa hiyo kama na bwana yake, bwana yake ajaribu kumtuliza. Kama kuna sehemu hajampa ambavyo mimi nilikuwa nampa, ajaribu kuviongeza ili mradi anisahau. Sijui unaelewa?
Maana naona mpaka kujiongelesha kote bado akikaa ananiwaza muda wote, anaumiza kichwa muda wote, yani Spade ni kila akiniona maisha yangu, yani nahisi kama sehemu yote ninapoenda yani kuna watu wananifuatilia, wananichunguza, Spade kaenda huku, Spade umeona na ile hivi na hivi. Sijui ndio vinamfanya awe na hasira. Sijui unaelewa. Kwa hiyo aishi maisha yake. Maisha sio kufuatiliana, maisha ni kutafuta.
Tarehe 31 tunakutana, au labda pengine unaweza ukakwepa shughuli yenyewe.
31 siwezi nikamkwepa mtu, hakuna kunibabaisha. Sijui unaelewa.
Utakuwepo pale na mtu wako.
31 lazima niwepo.
Na mtu wako kama ulivyosema, au umeshaahirisha.
Tatizo sijui atakuwa amejipangaje, labda amekuja wamfanyie vurugu. Si unajua wanawake tena. Kwa hiyo nitaangalia upepo utakaa, lakini lazima niwe na kundi ya watu kwa ajili ya ulinzi. Yeah.
Lakini pia utakuja na mama la mama.
Lazima.
Kwa naye anakuja na baba la baba.
Mimi nisikilize, yeye atajua mwenyewe, maana mimi sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza kapita mbele yangu akaonekana kama mimi. No bro. Hamna.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.